Wakati timu zikiwa ziko pre-season zikijiandaa na msimu unaofuata, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inazidi kutambulisha wachezaji wake na kutambulisha uzi mpya. Habari ya mjini ambayo inazungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kitu ambacho kimekuwa kikivutia sana, kikizungumziwa sana. Moja kati ya muonekano mpya wa jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inasomeka na wadhamini wakuu Betway, lakini bila kuisahau hawa Deodora ambao ni pia ni wadhamini wakiwa katika jezi hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Jezi hii imekuwa ikivutia sana haswa alipokuwa amevaa huyu jamaa South Africa alitokea katika timu ya Mamelodi Sundowns anayefahamika kama Rushine Rio Krushain. Jamaa huyu ambaye alitokea kule Mamelodi akivaa jezi hii alionekana amewaka na kudamsh kweli kweli. Watu wakatoa maoni yao na comment hizo hizi hapa kuhusiana na uzi mkali wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni comment mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Ya kwanza kabisa hapa DJ Signorita, DJ wa Wekundu wa Msimbazi Simba kaposti stika ya kucheka wow, akasema wow, alafu kama hivi watu wakaanza comment pale akamwambia yeye umeletewa mchumba sasa ni wewe mwenyewe ushindwe. Lakini Cox dawa yao kama kawaida anasema kwamba mama yake alivyomsindikiza airport akamwambia kwamba mwanangu, unaenda kucheza na timu kubwa Afrika, nikija kusikia timu yake imefungwa na wewe upo uwanjani, nachoma gorofa lako moto na renji ya mkeo pia naichoma moto. Lakini huyu hapa Farhan Jayara anakuambia kwamba hii jezi mtanga wangu akifulia maji ya bomba nampa talaka tatu. Huu ni wa kufulia kwa maji ya duka na kuanika chumbani na sio kwenye kamba ya vibwenge vya Riyadh. Lakini Agi Simba Sport Club akasema kwamba karibu sana jamaa wetu. Lakini uzi ndio unasifiwa sana hapa, na moja katika vitu ambavyo vinasifiwa ni muonekano wa jamaa huyu, anaonekana ni bisho kweli kweli. Kwenye comment hapa wadada wanaonekana kufunguka namna hiyo kumuona jamaa huyu ni bisho wa kwenda namna hiyo. Lakini watakwambia bwana, mchezaji mmemsajili ni mchezaji wa kucheza mpira au mmemsajili bisho? Tunaona ana tattoo hereni na kipini masikio ya puani. Mbona kama ndo hivyo. Hizi ni comment za watu wanakwambia kwamba mtu anakuambia kwamba hii jezi walai ni tram kama nani hii. Ana comment anaitwa nani huyu? Anaitwa Trinity. Lakini official K1 anakuambia kwamba jezi kama Mackenzie. Jeruti kanyoosha sana like za mzabuni wa jezi hapa. Huyu anaitwa Mickey B Barnabas, lakini anasema anaitwa Hije, anasema anaitwa Hije, anasema kwamba anaitwa Fred Frank JR. Hii jezi hata muuze laki lazima ni dake dada deki. Lakini TX Dula Mnyama huyu anakuambia kwamba ni TX Dula original mwenyewe huyu hapa, real page ambayo anaitumia TX Dula ukurasa wake wa Instagram ukiwa na blue tick, anasema kwamba huyu jamaa wanasema anaweza kukaba hata akiwa sabu. Watu wakacheka kweli kweli, na hapa kwenye hii comment ana like kama 2000 hivi na 200. Lakini Maria Simba anasema kwamba uzi wa kufulia na hill water au babake. Watu wanasifia uzi, anasema hii jezi navaa hata kanisani kwa dada deki. TX akaongeza tena comment nyingine akamwambia kwamba hizi jezi wanasema zipo kwenye maonesho Burj Khalifa Dubai. Lakini jamaa anakuambia kwamba sisi mashabiki wa Simba Sport Club Tanzania tupo tayari kuchanga ili tuvunje mkataba wa wale vijana wawili pale Azam, Faisal Salim kwa gharama yote tutachanga hawa na pamoja na Pascal Msindo, kaka mkubwa Ahmed Ali, ongea nao, tupeni utaratibu ndani ya siku 3 hizo MB mia, hizo bilioni 800, hizo milioni 800 zake tunampa na hiyo B mnamaliza huko kwa wallahi. Mashabiki tupo serious kama mnavyosema, Simba Sport Tanzania nguvu moja. Lakini DJ Digital Market anasema kwamba angalau msimu huu naweza mnunulia mwanangu jezi ya kuvaa, japo mimi ni Yanga na yeye ni Simba. Hapa mtaani umeupiga mwingi, tukutane dimbani. Mzee Benedict akamtagi jamaa yake hapo namna hiyo. Lakini jamaa Stan Bakora huyu mchekeshaji anakuambia kwamba kuna kombe tutakabakisha kweli hapa safari hii. Baada ya kuona jezi hizi hapa, akimuona Rushine De Reuck jamaa huyu hapa anakuambia kwamba hakuna kombe ambalo tunaweza tukabakisha msimu huu hapa. Piptide huyu mwanadada mnenguaji anakuambia kwamba hii mbegu lazima niibakize Bongo aisee. Kwa wale ambao mnamfahamu Piptide huyu dada ananengua kinoma noma, na anasema kwamba mbegu ya huyu jamaa huyu yani hayupo kwenye jezi huyu, ajadili mambo ya jezi, ajadili na nini na timu yenu ya Simba. Akamwangalia mshikaji Rushine De Reuck alivyokuwa amewaka na nini, mjua mdada namna fulani hivi, kwa ameshamuelewa. Anamaanisha kwamba hiyo mbegu lazima aibakize TZ. Kama kawaida dada wa Bongo, mchezaji mzuri hatoki ligi kubwa kuja ndogo. Huyu anapondea anakuambia kwamba huyu jamaa Kama ameanza kutoka ligi ya South Africa kuja Tanzania, basi anaonekana si bora zaidi. Basi kama kawaida tunavyojua mchezaji mzuri huwa anatoka katika ligi kubwa na kwenda ligi kubwa zaidi. Lakini Yombo mchekeshaji anakuambia oh, sasa hapa tutachukua mpaka makombe ya mashetani. Wanasema mpo wapi mnisalimie? Lakini anasema kwamba anaitwa nani? Sasa tunaachana ubaya ubwela. Sasa ni miburuzo tu kudadadeki. Haya, hizo ni comment. Leo ni siku ambayo mashabiki wa Simba wakifurahi sana, ni kipindi ambacho mashabiki wanaonekana kuwa na furaha. Hii ni kawaida yao, kipindi cha usajili mambo yao yanakuwa ni hot, lakini sasa tunarudi uwanjani. Je, mambo yao yatakuwa kama jinsi walivyo? Watamaliza kwa furaha namna hii au ni mbwembwe tu wakimsikiliza sana Ahmed Ali? Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.